Hapa ni tarafani Fizi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, makao makuu ya tarafa ya Fizi, ambako timu ya mgombea ubunge nambari 108 Rehani Mpenda Mbula ikiwa kwenye ziara zao za kumalizia malizia kampeni ya mwisho, ikiwa ni Jumapili ya mwezi huu wa 12. Na hapa ni Fizi Center kama unavyoona msafara wa pikipiki huku na wanamemba wakiwa wote kwa pamoja kushirikiana ili kuhakikisha kwamba hili swala linakwenda vizuri. Timu ya Rehani Mpenda Mbula nambari 108, mgombea katika ubunge wa jimbo Kivu ya Kusini, tarafani Fizi.
Ataleta maendeleo kwetu Sonya Fizi, ajira kwa vijana kupinga ushenzi, tasoma bila.
Baada ya kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya Fizi, hatimaye sasa msafara unaanza kurudi sehemu ambako pameandaliwa mahususi kwa ajili ya mitingi ambayo itawakusanya watoto wa Fizi kuja kusikiliza kile ambacho Rehani Mpenda Mbula amekuja nacho ili kuweza kuwahimiza watoto wa Fizi kwa pamoja namna gani ya uchaguzi na ni chaguo gani ambalo wanaweza kufanya ili kuweza kujichagulia viongozi makini na sahihi na ambao wenye kuwa na nia na upeo mkubwa wa kuisaidia Fizi.
Mambo ni fresh, tumchague huyu Rehani. Sepele na mboga sema bro, anataka Fizi kupendeza, tuonekane sisi madon. Hapana lobolo libola na obe wasati nao mwalibola. Chakole Rehani Mpenda Mbula, babembe bafulelu bacho baba iye ndoto chakole. Bamushi bavira benu bose tosobole. Ale mwana wa Fizi sio mtoka mbali. Hey, hey lo chama Wembe Dragoni SLP Music. Tonchakole weto mwana wa Fizi Rehani Mpenda Mbula epindi toshie iyo mchakola namba ikae wikie. Nyumbani alipokwenda kusomea na sasa merudi sisi kututetea, uwekezaji miradi atatuwekea na bila matuo mule batata mama chale achi bane baholo lolombele lolombele tosokole mwana wenu Rehani Mpenda Mbula baka bitumanga tutumihela lola walosomena ule bole bole sana ese asatu na bitu bya ole mutulishila
Rehani Mpenda Mbula nimeosa ewiti ale mwana wenu.
Tosomole. Tosomole.
Rehani Mpenda Mbula nimeosa ewiti ale mwana wenu.
Matatu ambayo anajiandaa nayo ili tumpembeleze kwanza masikio, tusiweke fujo sehemu ambapo tuko. Sasa karibu. Tumekuwa kwenye kipindi cha kampeni na hii hapa ni kampeni ya Mheshimiwa Rehani Mpenda Mbula numero 8. Mpenda Mbula anapatikana kwenye Union Sacrée, mchama ambacho kinaitwa regroupement politique inaitwa AADP, Action des Alliés pour la démocratie et le développement. Ile ndio regroupement politique ambayo Rehani amepatikana ndani. Laumu kwa nini nimefanya hizi kazi, na hizo zote zinachangia kwa sisi kuwa nyuma sana. Mpenda Mbula anasema lazima taxe zishuke bei, wananchi waweze kujisikia kwamba wametulia, wamepata viongozi. Kwa hiyo ideoloji ya Rehani haiko kwamba atajenga barabara, hapana. Haiko kwamba ataleta moto, hapana. Rehani anakuambia kazi ya Kutetea. Mbunge ana kazi ya kutetea watoto wa Fizi. Tutajua na kujua na kuhakikisha kwamba tumemchagua, tutaona mafaa ya Rehani Mpenda Mbula. Miongoni mwa wale ambao tutachagua kwenda Bukavu, tusisahau kumchagua Rehani Mpenda Mbula. Ese Ewalo, tunazoea sana Ewalo hivyo. Nafikiri ni hivyo, na kwa kuongezea zaidi kulingana na mambo mengine ambayo yamebaki, tutamkaribisha ndugu direktari wa kampani, karibu.
Merci, merci, merci. Merci, merci.
Fizi jambo yenu. Fizi jambo jambo. Jambo jambo watoto wa Fizi. Wale wanasema hivi, mtu mwenye kuwa na nguvu hata yeye peke anaweza pigana, ni bongo. Na kama tuko hapa Fizi leo, tuko ni juu ya Rehani Mpenda Mbula, na nafikiri mtaona kwamba ekipa yetu yote presque ni vijana tu, hakuna wazee, si ndio?
Ndio, merci, merci.
Hii inaonyesha kwamba ni wakati ya vijana sasa kusimama na kuonyesha nguvu zao, si ndio?
Ndio.
Bazee tulipapa nafasi lakini balifanya mubaya. Ni wakati sasa sie tupatie chance bajene juu batusaidie gisi ya kudevelope Fizi na maeneo mengine. Mimi ni directeur wa kampani, na kama niko hapa leo, kuna fact ambazo nataka niongelee kuhusiana na mgombea wetu Rehani Mpenda Mbula. Hapa Fizi ni kwao, na wanasema siku zote injili huanzia Yerusalemu. Na kama tuko hapa, tulifungua kampeni hapa na tunakia fungia tena hapa Fizi. Jamani, tupigie Rehani makono kwanza.
Mikono, mikono, mikono.
Watoto ya Fizi, habari yetu mpya ni kwamba sie tuko nyuma ya Fatshi Béton. Si mnamjua Rais Fatshi?
Ndio.
Numéro combien? Na Rehani numéro combien?
Saidi.
Opération. Opération.
Sawiti.
Opération.
Sawiti.
Opération.
Sawiti.
Tunataka tufanye chini juu, tumpe Rehani Mpenda kura ili aende atusaidie kule ku province. Na ni jambo ambalo sisi wote tunatakiwa kwa pamoja tusukumane naye. Batoto ya Fizi, Rehani ni mpenda maendeleo. Na gisi niko naongea hapa, tuko na projet ya maendeleo juu ya Fizi kupitia Rehani Mpenda. Tuko na fondation, na hii fondation ya kilimo, ufugaji na mambo mengine. Na katika harakati zetu ni kusapoti wakulima wadogo wadogo, kuwapa majembe na mbegu za kulima. Hii ni numéro ya bahati, numéro ambayo tukifanya mzaha kuwapa watu wengine hatutafaidika na kitu, lakini kama tunakaa nyuma ya Rehani na kumsupport na kumpa kura zetu, maendeleo kwetu ni uhakika. Watoto wa Fizi, mnapenda kulima?
Ndio.
Mnaamini kilimo ni mzuri?
Ndio.
Wote tumpe kura zetu Rehani Mpenda Mbula ili atusaidie. Tofauti na hapo, tuko pia na mradi wa kufuga samaki. Sasa kama mtu tayari anaweza kufanya maaction na yachaguliwa, je, akichaguliwa atafanya zaidi? Lazima atafanya zaidi. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi tumsapoti Rehani Mpenda Mbula ili kesho atufanyie zaidi na zaidi. Fizi muko?
Tupo.
Watoto wa Fizi muko?
Tupo.
Naona hapa kuna watu wa selile mbalimbali za Fizi na Mishaa na sehemu zingine. Hii inaonyesha kwamba wote kwa pamoja message inafika, na huu ujumbe tuupeleke kwa watu wengine pia, kwa sababu wakati wa kuchagua hakikisha kwamba unaweza kumchagua rais wa nchi, usisahau pia député provincial na député national.
Rais wa nchi ni Felix Tshisekedi numero 20. Ku province tuko na Rehani Mpenda Mbula numero 108. Ukishafanya hivyo kura yako itakuwa ni muhimu sana. Kwa hiyo tunaomba watoto wa Fizi wote kwa pamoja tuungane tumsukume Rehani. Tunakubali kumsupport Rehani? Tunakubali wote? Asante, mimi nashukuru sana. Narudisha mic kwa moderator.
Ese ese ebalo abatu twazoea manga ichakula chakula, lakini mara manga tumuchezea cheto kura, tumeinuna cheto kura, tunachezea kura zetu kwamba tumepewa vitenge, tumepewa sijui chumvi na kadhalika, ambavyo vinawafanya wale wakandida wanapokwenda tu wanadisi kwamba walinunua kura zetu. Unaposema kwamba mimi simchagui mtu kama sijakula 5,000 yake, hapo unaharibisha. Unakamata kura unaifanya kama biashara, kisha baada ya mauchaguzi tunakuwa na wadepute wa kinywa tu, fulani yuko depute hajulikanaki kama anakuwaka kama alikufaka. Ni kwa sababu wanatumikisha pesa zao na baadaye sisi tunazikula, tunawachagua, tunalipana, biashara inaishia pale. Mtazamo wa Rehani unakataa hiyo. Tuweze kuwatuma watu ambao wamefaa kwa wakati huu. Na ce qui est vrai, il faut changer la classe politique. Wale ambao tumewatuma wa kutufaidisha kitu, tujaribu kutuma watu wengine, hapana ule ule itomato mushikalonu mama na bafishe tacho baolea olea twalo mtoma mbele kila tebo mbombo yonyemelele ile maua na meso maba baule alafu njiwa ya roto mo yatulena to sala sawa ni mama kima ama ebalo
Maneno hayo.
abanu tope Rehani miongoni mwa wale watu watano. Miongoni mwa watu watano watoto mabukavu tohakikisheni vo Rehani numero witi eonge twantoma tolo leo nge experience yale nayo yetanena lyakionda fizi mwakole manga anga mwana chakola Rehani nacho message hiyo wange bato bose Rehani yetu liloka ale na possibilité ya ileta matishe kuna vinge na vinge byose, lakini tu aitanga iba sadaka wana bafizi ili batetelea mbile bya intu ese ebalo nalinganya toshila toka nyuma.